Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku nyingine nzuri ambayo ametupa, na tunamshukuru Mungu mno kwa ajili ya maombi haya ambayo yanaendelea, na jana ilikuwa ni siku ya kwanza na tumeona shuhuda nyingi sana. People they've been sending wamepona, kuna wengine vimbe zimepotea, kuna wengine wamepona ganzi, wengine walikuwa na maumivu yameondoka. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kila ambacho amekifanya. Kwa hiyo kama hii ni mara yako ya kwanza kusikia clip hii, basi naomba uende kwenye YouTube page yetu na utakuta kuna clip nyingine ambayo hiyo clip ni ya siku ya kwanza ya maombi haya. Na leo tunaingia kwenye siku nyingine ya pili ambapo tunafanya maombi maalum kwa ajili ya matamko. Tunasema matamko maalum ya kuzidishwa kwenye kila unachokifanya. Na tunafahamu ili mtu uzidi lazima ukiondoe kile ambacho kinakusababisha usizidi. Na leo nataka tufanye matamko kinyume na kila nguvu za giza zinazokunyang'anya vitu vyako. Kumbuka tuko kwenye mwezi wa Rehoboth. Ukisoma hii habari ya Rehoboth kwenye Biblia, tutasoma vizuri sana Jumapili, lakini kwa kifupi inaelezea habari ya mtoto wa Abraham ambaye alikuwa anaitwa Isaka, ambaye babake aliacha visima, halafu walipogundua kwamba vile visima vitampa sana faida, wakaanza kufukia visima vyake. Neno la Mungu linasema aliporudi kwenda kufukua, wakawa wanamchukulia, wanavichukua, wanavichukua, mpaka mwisho Mungu akampa kisima kinaitwa Rehoboth. Na hicho kisima kinachoitwa Rehoboth, neno la Mungu linasema alikipa hilo jina kwa sababu hawakukichukua, lakini pia Mungu aliwafanyia nafasi nao wakazidi. Sasa kwa nini walikuwa wanachukua? Kwa sababu ya roho ya kunyang'anya. Kuna watu ambao unatengeneza vitu vyako vinachukuliwa, unafanya kitu hichi kinachukuliwa, na wengine wanachukua kwa maneno ya ambayo yana nguvu za giza nyuma, au vingine ni watu wanaamuru wanafanya wenyewe. Sasa chochote ambacho amekichukua na kinakufanya usizidi, kinakufanya usiwe na nafasi katika mahali ulipo leo, ndio nataka tukishughulikie. Mwingine anapata kazi, mara analetewa maneno maneno, anafukuzwa kazini. Mwingine ameingia kwenye mahusiano, analetewa maneno maneno, anafukuzwa, anatoka kwenye hiyo mahusiano yeye mwenyewe, au anashangaa ameondoka. Kuna kitu kimoja ambacho lazima tukifahamu. Chochote kinachoanza kwenye unachokiona kwenye ulimwengu wa mwili kilishaanza kwenye ulimwengu wa roho. Hakianzii pale unapokiona. Kinaanzia pale kwenye ulimwengu wa roho. Wewe unakuja kuona manifestation. Ndio maana hata sisi tunaomba ili tuvipige kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana mtu anasema baada ya maombi nikashangaa kazi yangu imerudi. Baada ya maombi nikashangaa mwili wangu umepona. Kwa sababu gani? Kwa sababu kilichokuwa kinasumbua sio ulichokuwa unakiona mwilini, lakini ni kile ambacho kiko rohoni. Ukisoma Waefeso 6 mstari wa 12 mpaka wa 13, neno la Mungu linasema hivi: kwa maana kushindana kwetu si sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo sasa, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Anasema kushindana kwetu sisi hakuko kwenye hichi tunachokiona, sio kwenye hii damu na kwenye nyama, lakini kuna vitu ambavyo tunashindana navyo. Kwa chochote kibaya unachokiona kimetokea kwenye maisha yako, jua kuna mtu au kuna sio mtu, kuna roho iko nyuma ya mtu ambayo imekaa kwenye system na ndio inayotengeneza huo ubaya wote ambao wewe unaupitia. Sasa hicho ni kitu kigumu gumu gumu kama haujui nini cha kufanya. Lakini neno la Mungu linasema kwa sababu hiyo mkijua sasa mnashindana na nini, twaeni silaha zote za Mungu, sio silaha zako, silaha za Mungu. Mungu ana silaha gani? Neno la Mungu linasema nini? Moja kati ya silaha za Mungu ni maombi. Moja kati ya silaha za Mungu ni kutamka. Unatamka neno linakuwa, unasema hichi kinakuwa. Sasa leo tuko kwenye silaha nyingine ambayo tunaenda kutamka, tunaomba na tunatamka ya kwamba nini kinakuwa na nini hakiwi. Watu wanaonyang'anya vitu vya watu ni watu ambao wana nguvu za giza nyuma. Kama ambavyo umeona Mungu ana watumishi, shetani naye ana watu wake anaowatumia. Wale watu wanatumika kwa ajili ya kuvuruga maisha ya watu wengine, wanatumika kwa ajili ya kufanya mambo ya watu wengine yawe magumu. Sasa leo nataka tunaenda kushughulika na kila ambaye amechagua kusimama upande wa shetani kukunyanyasa wewe na kukuchukulia vitu vyako. Maadui wote ambao wana nguvu za giza nyuma, Na watu wote ambao wanasimama kinyume na wale walienda kukuloga, wale walienda kufanya nini, hamna kitakachofanikiwa kuanzia sasa. Sasa nataka twende mbele za Mungu. Nataka mahali popote ulipo ukae pembeni, na kama unajua kuna vitu vyako vilivyonyang'anywa, basi nikiwa naomba na wewe unaomba unavitaji kwamba vitu vyangu vyote vilivyonyang'anywa virudi. Mwingine umepewa mikataba migumu, uelewi kwa nini ulisign, kuone kama wanataka kunyang'anyia vitu vyako. Wengine ni mambo ya kesi, kesi za madai, kesi za mambo ya dhuluma, kesi za mirathi, wanataka wawaonee, lakini Mungu ameagiza kwenye mwezi huu na kwenye ibada hii, kesi za aina zote zishughulikiwe. Kesi za aina zote zishughulikiwe. Manake mtu yoyote ambaye ana kesi, huu ndio muda wake wa kwenda mbele za Mungu na hiyo karatasi ambayo ana madai nayo, ili Mungu asikie na aone na akusaidie na afute hicho kitu. Hata kama ni wewe umeshtakiwa, wewe njoo mbele za Mungu, kuna rehema. Mungu atajua namna ya kufanya. As long as umemchagua yeye na umemkimbilia yeye, uwe na uhakika ya kwamba hata kuacha uaibike. Sasa nataka popote ulipo, nyoosha mkono wako mmoja juu au nyosha mikono yako miwili juu kama uko comfortable, alafu twende tukaombe. Nikiwa naomba na wewe nataka uombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu tunakushukuru kwa ajili ya huu mwezi ambao ni mwezi wa Rehobothi. Mwezi ambao ni mwisho wa kunyang'anywa, ni mwisho wa kunyanyaswa na ni mwisho wa kila kitu kibaya ambacho shetani amekifanya kwenye maisha ya watu. Baba, katika jina la Yesu, nakuja mbele zako nikileta kila adui wa mtoto wako huyu anayenisikiliza. Maadui wote ambao ni nguvu za giza pase, yawe ni majini, yawe ni mapepo, iwe ni mizimu, wanaotoka kwenye ufalme wa giza na kuja kwenye nyumba zao na kunyang'anya vitu vyao au kwenye baraka zao, katika jina la Yesu Kristo ninatamka kuanzia sasa wamepigwa na hawana nafasi tena. Iwe ni majini mahaba, iwe ni majini ya mauti, iwe ni nguvu za giza za aina yoyote, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninatamka zimepigwa kuanzia sasa. Asubuhi hamtaenda, mchana hamtaenda na usiku hamtaenda, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasimama kinyume na kila aina ya wachawi. Wachawi ambao wanavamia kwenye nyumba zao, wachawi wanaovamia kwenye biashara zao, wachawi wanaoleta kesi kwenye ardhi yao, wachawi wanaosababisha vitu vibaya viwafate, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maadui wote ambao ni wachawi na wakuu wa giza wote wanaotoka kwenye falme sikamande brede bosika, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hivi ninavyoongea kuna chungu nimekiona kina maji yanachemka ndani. In the mighty name of Jesus, chochote walichokuwa nakifanya wanakuchemsha wewe, unashindwa kusimamia makusudi ya Mungu, ninakikata na ninakivunja hicho chungu kuanzia sasa, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila aina ya uchawi wa mafundo waliofanya wakakunyang'anya hivyo vitu, uchawi wa matunda, iwe ni uchawi wa mayai, iwe ni uchawi wa kutokuweza kuongea. Kuna watu ambao mnaendaga kwenye interview na unaona kabisa ile kazi ni yako, lakini ukifika pale unashangaa umeongea vitu vya ajabu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, every demonic influence in their lives, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Iwe ni madhabahu za kipepo zinazotoka kwenye vijiji vyao, ninazikata kuanzia sasa. Chochote mlichonyang'anya, chochote mlichopanga kunyang'anya, hamtakichukua tena, in the mighty name of Jesus Christ. Kila nguvu za giza ambazo zinakuja kama watu wenye hekima, zinasimamia kama watu wenye hekima, ninawapangua hao watu kuanzia sasa, ninawapangua hao watu kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yoyote ambaye yuko kwenye saiko yako lakini amekuja kwenye saiko yako ili akunyanyase na wewe haujui, ninamtoa kuanzia sasa, ninamtoa kuanzia sasa, nikitamka ya kwamba saiko yako iendo brada basete kaya haitakuwa na nyoka katikati, haitakuwa na kenge katikati, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Every demonic spirit, kila nguvu za giza ambazo mnakaa kwenye nyumba zao, mnakaa kwenye ofisi zao, mnakaa kwenye biashara zao, katika jina la Yesu, mnakaa kwenye lango la muda, katika jina la Yesu ninawaondoa kuanzia sasa, ninawaondoa kuanzia sasa, in the mighty name of Jesus. Kila nguvu za giza ambazo zimeingia ndani ya wanyama na zimejigeuza kuwa wanyama, na wanakaa kwenye maduka, na wanakaa kwenye maeneo ya kazi, na wanakaa kwenye nyumba, na wanakaa ndani ya watu, in the mighty name of Jesus. Kila sura za nyoka, kila paka, kila mijusi, kila wadudu wa aina mbalimbali, kila mimea iliyooteshwa ya kipepo, katika jina la Yesu Kristo, Vyuma vya kipepo, kila makafara ya damu yaliyofanywa kwenye nyumba ya kipepo, katika jina la Yesu ninayaamuru kuanzia sasa yaonekane na yatoke, yaonekane na yatoke. Kila nyoka uliyejificha ninakuamuru onekana na uondoke. Kila mijusi, kila paka, kila wachawi wanaoingia kwa vitu tofauti, natamka kinyume na kila mahirizi yaliyofukiwa, natamka kinyume na kila mahirizi yaliyowekwa sehemu tofauti, natamka kinyume na kila mapembe, natamka kinyume na kila mafusho, natamka kinyume na kila makombe, natamka kinyume na kila maneno yaliyofukiwa kwenye milango ya nyumba, in the mighty name of Jesus. Kuna mtu ambaye ujenzi hauishi kwenye nyumba yako na kuna maneno yaliyokuwa yamefukiwa makama kwenye karatasi, ninayafuta hayo maneno katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza chochote ambacho sio cha kimungu hivi ninavyoongea, na kipo ulipo na kipo kinanisikia, ninakigandisha kuanzia sasa, ninakigandisha kuanzia sasa, na chochote kilichokuwa kimekuja kufanya kinakufa chenyewe, na hicho kitu kitaendelea mbele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila aliyenyang'anywa vitu kwa sababu ya laana walizotamka, laana walisema atashindwa, ninatamka kuanzia sasa huyo mtu hatashindwa in the mighty name of Jesus. Kila laana za umaskini walizotamka ninazivunja. Kila laana zote ambazo wamesema familia yako itasambaratika ili mnyang'anyane vitu mtengane, katika jina la Yesu ninazifuta. Kila laana zote walizosema huyo atakuwa ni mtu wa kuonewa, ninatamka utakuwa mbali na kuonewa in the mighty name of Jesus. Kila laana zote walizotamka ya kwamba utaharibikiwa, wengine wanavuta mabangi, wengine wanakunywa mapombe kwa sababu ya maneno, katika jina la Yesu Kristo ninatamka laana zote za uharibifu na wa mtu binafsi katika jina la Yesu. Ile kiu ya kujinyonga in the mighty name ninaikata. Ile kiu ya kusema maisha yamefika mwisho ninaikata. Ninaona mtu mwingine ambaye ni lesbian na umeokoka na unashindwa cha kufanya, ninakausha hiyo kiu ndani yako, nakausha hiyo kiu ndani yako. Kiu zote za pornography, kiu zote za masturbation, kiu zote za kufanya sexual activities ambazo sio sawa, katika jina la Yesu. Roho ya uzinzi, roho ya uchangudoa in the mighty name of Jesus. Kutembea na waume za watu in the mighty name of Jesus. Kukaa na vijana wasio na maana, vijana ambao unajua huna future nao lakini bado umeng'ang'ana nao, katika jina la Yesu ninakutoa kwenye kila mambo ya uovu wa zinaa, kwenye kila mambo ya pombe, kwenye kila mambo ya sigara, in every addiction, in every addiction, hadi za kula udongo, hadi za kula kinyesi, hadi za kula mkojo, hadi za kula petroli, vitu vyote vinakuachia, vitu vyote vinakuachia, vitu vyote vinakuachia in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neno la Mungu linasema Isaka aliponyang'anywa vile visima viwili, kisima cha tatu akamnyang'anya pia, cha nne wakashindwa kumnyang'anya, na akasema Bwana ametufanyia nafasi nasi tutazidi katika nchi. Nami ninarudi e Bwana nikikushukuru kwa sababu ninajua katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo baraka yake yoyote iliyokuwa imenyang'anywa inarudi. Baba, ninakomboa baraka yake yote ambayo ilikuwa imenyang'anywa kwenye ndoa na ninairudisha sasa. Baraka yote ambayo ilikuwa imenyang'anywa kwenye mambo yake yote ya kazi na biashara ninairudisha sasa. Ninakomboa Bwana baraka yake ya kumiliki, kununua viwanja na kujenga katika jina la Yesu. Nakomboa baraka yake ya uzao ikamrudie kuanzia sasa. Nakomboa ndugu zake wote, hata wale ambao hawajaokoka, I speak the spirit of salvation upon them, pamoja na watoto wake wote wakakujue wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rakomanda brede bosikataya, ninakomboa lango la ndoto. Chochote ambacho Mungu kilikuwa kinatakiwa kupitisha mawazo mazuri na kinaleta mawazo mabaya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninatangaza ya kwamba amekombolewa kuanzia sasa. Ninatangaza ya kwamba amekombolewa kuanzia sasa. Yendo brade basakataya. Nataka popote ulipo na wewe sasa endelea kuomba, usinyamaze. Endelea kuomba, usinyamaze. Mwambie Mungu, ninatamka ya kwamba sitanyang'anywa tena. Na kama kuna kitu ulinyang'anywa, hata kama ni mume wako aliondoka, tamka ya kwamba anarudi, maana hii ni siku ya kurudi. Huu ni msimu wa kurudi in the mighty name of Jesus. Yendori masakataya, wewe usikiae maombi, natamka urejesho in the mighty name of Jesus. Na chochote walichopanga kumnyang'anya hawatamnyang'anya tena kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako. Sasa nataka usimame mahali ulipo, usogee kwenye mlango.
Tunajua milango ndio inayotumika kupitisha vitu vyote, lakini nguvu za giza pia zina tabia ya kupita kwenye mlango. Kwa hiyo nataka tufunge mlango wa nguvu za giza, halafu tufungulie mlango wa nguvu za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu ninakushukuru kwa ajili ya mlango huu ambao amesimama. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Rakomanda brede bosakataya. Haya maombi ninayoyaomba hapa, e Bwana, kila nguvu za giza ambazo zilikuwa zinapita kwenye mlango na kuleta vurugu, katika jina la Yesu ninatangaza ya kwamba kuanzia sasa hayo malango hayatakuwa wazi. Tunasimama kwenye mlango kama ishara, lakini milango yote ya nguvu za giza inafungwa kuanzia sasa, na kila pepo aliyekuwepo ndani na kila majini aliyokuwepo ndani, natangaza mauti. Yawe yalipita kwenye vitu, na vunja hivyo vitu. Yawe yalipita kwenye machuma, na vunja hayo machuma. Yawe yalipita kwenye mbao, na vunja hizo mbao. Chochote kilichokuwa kinasimama kama alama ya nguvu za giza, ninakivunja kuanzia sasa, ninakitengua kuanzia sasa, ninakivuruga kuanzia sasa. Hauna nafasi tena kwa huyo mtu kwenye maisha yake, kwenye mali zake, kwenye vitu vyake vyote anavyovifanya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natangaza huo mlango utapitisha amani, huo mlango utapitisha upendo, huo mlango utapitisha utajiri, huo mlango utapitisha kufanikiwa. In the mighty name of Jesus Christ. Hakutakuwa na ubaya wala uovu utakaopita hapo, hakutakuwa na uchawi wala ushirikina utakaopita hapo. Ninafunga milango yote ya nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo, na mchawi yoyote atakayekaribia hiyo nyumba atadondoka yeye pamoja na uzao wake katika jina la Yesu Kristo. Natamka umerejeshewa, natamka umefanikiwa, natamka umeinuliwa, natamka kile kibaya kilichokuwa kinakuja hutakiona tena, lakini mema yatakufata wewe na mlango wa nyumba yako, yatakufata wewe na biashara zako, yatakufata wewe na uchumba na ndoa yako, yatakufata wewe na afya yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo na kwa ajili ya namna ambavyo ametujibu. Ninajua kuna nguvu za giza ambazo zimeachia watu, na hivi nilikuwa nimemaliza, lakini ndani yangu nasikia kuna mtu ana kitu kwenye tumbo. Ninaona kitu kama mnyoo, alafu huo mnyoo kama unafurukuta. Nguvu za giza ambao mko kwenye tumbo lake, chochote ambacho kimekaa kwenye tumbo natamka kitoke kuanzia sasa in the mighty name of Jesus. Nguvu za giza zote zitoke kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Haya, hilo tumbo naweka moto kwenye hilo tumbo, na kila uchafu ulioko kwenye tumbo, kila uchafu ulioko kwenye tumbo, leave right now in the mighty name of Jesus. Leave right now in the mighty name of Jesus. Chochote ambacho sio cha sawa, chochote ambacho sio sawa, kitoke sasa hivi. Natamka kutapika. Mwingine ninaona unakimbia na simu kwenda chooni, umebanwa na haja kubwa. Hakikisha unaenda na unaenda na simu, kwa sababu ni nguvu za giza zinatoka na zinakuachia. Vitu vyote vinakuachia in Jesus mighty name, amen. Mimi naitwa Minister Mocky, na kama unasikiliza maombi haya kabla ibada ya mwezi wa 9, basi nakukaribisha pale Kiramu Hall. Tutakuwa na session mbili, ya asubuhi na ya mchana. Ya asubuhi itakuwa ni ya wafanyabiashara. Mungu amenipa neno kwa ajili ya wafanyabiashara wote na kwa ajili ya kuwaingiza kwenye msimu mpya, ameagiza tuwapake mafuta. Lakini pia mchana tutakuwa na ibada nyingine nzuri sana ya wanawake wote na kwa ajili ya kushughulikia mambo yote ambayo yanaonekana yameshindikanika kwenye maisha yetu. Ninakukaribisha sana, usikose. Na unaweza ukatucheki kwenye social media handles zetu kwenye YouTube pamoja na Instagram Minister Mocky, na kwenye Facebook Mocky Abrahamu Nkonoki. Lakini pia unaweza ukatucheki kwenye namba ya simu 0717 047 067. Hiyo ni namba yetu ya kututumia shuhuda, na kama una request za maombi, lakini pia ni kama Mungu amekufanyia jambo na una sadaka shukrani au una sadaka tofauti ya maelekezo, basi namba ni hiyo hiyo, unaweza ukaitumia. Mungu akubariki sana na Mungu akuzidishe sana. Tutaonana kwenye ibada. Amen.